Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Za watu ambao tusimame ili tuweze kumpokea shekhe akiwa anaingia katika viwanja hivi.
Imekuwa ni wakati sahihi kabisa siku ya leo, siku ya Alhamisi, ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anaonekana leo kuingia mapema sana mida hii, ambapo hapa katika viwanja hivi vya Malela imekuwa kila siku ikifika mida kama hii huwa Dr.
Hakikisha unafunika kichwa chako, unafunika mabega yako, unafunika kifua chako. Shekhe anashuka, inshallah tunampokea shekhe ili tuweze kuendelea.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anapoingia watu husimama na kusoma takbira, kumpokea shekhe kwa takbira maalum kama hiyo ambayo unayosikia hapo juu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anapoingia kila mtu huwa anasimama kumpa heshima yake kama mtu maalum kabisa anayeingia maeneo haya ya viwanja hivi vya Malela hivi. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini ndugu yangu kabisa anaitwa Al-Habibi Mungia, ni mchambuzi mwenzangu ambaye muda si mrefu naye atazungumza maneno mawili matatu hapa katika viwanja hivi vya Malela. Imekuwa ni kawaida ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kuwasaidia watu mbalimbali, watu tofauti tofauti wa maeneo haya ya Malela. Kumbukwe kuwa tulitoka pale katika viwanja vya Vianzi hapa hapa Mkuranga, na leo hii siku ya Alhamisi ikiwa ni siku ya sita tangu kuanza kwa kongamano hili la huruma, leo hii ikiwa ni siku ya sita, daktari anakuja hapa, na ikumbuke kuwa kila siku ya Alhamisi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri huwa anafunga, anakuwa anafunga maalum. Kwa nini anafunga maalum? Leo atatueleza zaidi, na leo amewaagiza pia waumini wanaofika katika viwanja hivi wafunge, wawe katika funga maalum ya maeneo haya ya viwanja hivi hapa vya Malela. Ikiwa nyuma ya kamera yupo ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadh, lakini bila kumsahau anaitwa Director Vasha pia akiwa anafanya mambo yake makubwa kabisa katika upande wa picha picha hizi ambazo zinazoendelea huko katika mitandao yetu ya kijamii ya Firdaus TV Fans na Firdaus TV OG. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa katika upande ule. Daktari ni kijana mdogo ambaye aliyoshushwa, aliyepewa karama maalum na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali waliopatwa na shida za kichawi, shida za wamepatwa na husda mbalimbali. Lakini daktari amekuwa ni mtu maalum kabisa, ni mtu maalum ambaye anafanya dua, anaifanya dua, lakini hajaanza leo wala jana. Ni mtu ambaye ameanza dua tangu akiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Amekuwa akifanya majambo yake makubwa kabisa tangu akiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri pekee ambaye anafanya mambo haya tangu akiwa na mwaka huo. Inavyosemekana kuwa alikuwa anabebwa mabegani, na moja ya mtu ambaye anambeba, aliyokuwa anambeba mabegani tunaye hapa ni Dr. Mkumba ambaye naye pia ni mhadhiri mkubwa wa majambo haya yanayoendelea, makongamano kama haya yanayoendelea. Ndiyo, ni takbira hiyo ya kumpokea Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, mwamba huyo wengi wanapenda kumwita mwamba wa miambani, lakini Gogol Bahari kwa wengine hupenda kumwita hivyo. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ni bingwa wa masuala mazima ya madua.
Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Ya Allah, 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 ya Allah,
Naam, ni muda maalum kabisa. Takbira unayosikia ni takbira ya kumpokea Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, na imekuwa ni kawaida ya kupokelewa kwake kila sehemu ambayo huwa anafanya kongamano huwa anapokelewa kwa staili hiyo ya takbira. Ni heshima kubwa sana anayopewa daktari kutokana na mambo ambayo anayoyafanya na kutokana na dua ambazo huwa anazifanya kuwa ni mustajaba kwa watu mbalimbali waliokuwa na shida, waliopatwa na shida tofauti tofauti. Imekuwa ni Alhamisi ya kipekee kabisa, Alhamisi ya kwanza katika kongamano lake ambalo amelifanya hapa katika viwanja hivi vya Malela hapa wilaya hii ya Mkuranga. Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri pekee ambaye ndo anafanya majambo haya makubwa. Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri pekee ndo ambaye anawasaidia watu mbalimbali waliopatwa na shida mbalimbali za kishirikina, za kichawi na mambo mengine mengi ambayo huwa anayafanya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Imekuwa ni watu ni furaha kwa hapa maeneo ya Malela kutokana na Daktari Mambo ambayo makubwa Allah anayoyafanya, na historia yake inazungumza. Historia yake imetoka sehemu tofauti tofauti, historia inaongea, watu wanasema hivyo kwa sababu ukifuatilia profile yake kuu ni historia inazungumza kwa ukubwa kabisa. Daktari amefanya mambo mengi sana makubwa, amefanya mambo mengi sana mazito, amewasaidia watu wengi sana ambapo wengine walijua itashindikana, lakini kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri imekuwa imewezekana. Hakuna linaloshindikana kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, mwamba huyu wa miambani, mwamba huyu mkubwa kabisa kutokea FDC pale Kongowe kwa Mkorea.
Tukae chini, kila mmoja achukue fursa yake. Shekhe ameshaingia katika viwanja hivi, na inshallah makubwa yaliyopangwa kufanywa yataendelea kufanywa katika viwanja hivi.
Kwa hivyo
Kaiongezee sauti.
kila mmoja aweze kuchukua nafasi yake, na wewe ambaye bado uko nyumbani unasubiri kwamba shekhe afike na wewe ndio uje, basi tunakwambia shekhe ameshafika, yupo tayari kwenye viwanja hivi, na muda wowote anapanda jukwaani kwa ajili ya kusema na watu wa Mungu. Kwa hivyo kila mmoja aweze kuchukua fursa yake, achukue nafasi yake, akae mahala pake ili tuweze kuendelea. Jana nilikuwa nawaambia kwamba wapo watu wanabeza uwepo wenu hapa, wapo watu huwa wanawaona nyie mnaokuja hapa kana kwamba hamna kazi za kufanya. Yaani wao wanawazuia ndo wanaona nyie ni wajinga na wao ni wajanja sana, kumbe hawajui tu, wao wamehelemewa na hizo sio hali zao, isipokuwa ni wanga na wachawi wamewakwamisha. Lakini inafika mahala wanakwamishwa na wanga na wachawi mpaka hawajitambui, hawajijui, hawajui majukumu yao wala wajibu wao. Lakini nyinyi ndo mmekataa, mmesema hapana, haiwezekani muendelee kutaabishwa na wanga na wachawi. Ndiyo maana mko hapa, na insha Allah kwa uwepo wenu hapa kila mmoja atafunguliwa na atafanikiwa katika hali ya mwili na afya yake, tuseme insha Allah. Na tuna shuhuda nyingi kwamba toka tumeanza kongamano hili, kila aliyehudhuria kwenye kongamano hili amepata mabadiliko makubwa katika mwili wake. Uongo kweli? Wapo wengi, kila nikiwahi nikifika pale watu wengi wanakuja. Na kuna mama yetu mmoja jana alikuja pale tena akasema kabisa, mimi ushuhuda wangu nataka kabisa niongee na watu wa TV wanichukue. Nikamwambia mama, saizi umechelewa, tumeshaanza jambo na watu wa kamera wote wako bize na jambo, hawatokuwa tena bize na wewe, lakini tukimaliza muhadhara basi kabla ya kuondoka nitakupatia watu hawa na ufanye nao maneno. Na kweli walikwenda kumhoji, na huyu mama anasema moja ya shuhuda zake, anasema ndani ya miaka 4, ni mama ambaye ameolewa, ana familia yake, anaishi na mumewe. Ndani ya miaka 4 alikuwa hajawahi kusikia wala kuonja radha ya msisimko wa Coca-Cola. Tuseme la ilaha illallah. Turudie tena la ilaha illallah. Ndani ya miaka mingapi? 4. Na wanawaambia nyie, kuna watu wanataabika kwenye ndoa zao. Hii minne midogo hii.
Mingi sana.
Kuna watu wana zaidi ya miaka 4 hawajajua, yani lile swala la kufika mlima Kilimanjaro anasikia kwa jirani yake. Akienda kusuka saluni ndo anakutana na story kwamba mwenzake kapandishwa mlima Kilimanjaro, lakini yeye hata kwenye kichuguu hajawahi kupanda. Haya ndiyo maisha ya wanadamu. Sasa inawezekana mwenyewe akajua ni hali yake ya kawaida, lakini kumbe ni wanga na wachawi. Wakati wewe unatamani kufurahia tendo la ndoa na mumeo, kuna binyanzobe chumba cha pili anabonyeza remote yake kule, mambo yanaharibika. Mama anasema ndani ya miaka 4, lakini majuzi alipopata mafuta na akaenda kufanya kama tulivyoelekeza, Jana kaja hapa anafurahi, meno yote yako nje. Tuseme la ilaha illallah. Yaani haya anayosema sio maneno yangu. Kama wewe una simu kubwa hapo ulipo, nenda YouTube, andika Firdaus TV, andika matukio ya kongamano la Malela iliyopandishwa jana, utaona mama huyu akiyasema haya, amefurahi, anasema zawadi ya kumpa Sheikh Sharifu hana, lakini hiki alichokipata kwenye ndoa yake ni zawadi kubwa kuliko jambo lolote. Tuseme la ilaha illallah. Huyu ni mmoja tu, lakini wapo wengi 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 mno ambao wameshuhudia maajabu kwa muda mfupi wa kongamano hili, wengi mno, na hao ndio watu tu ambao wametokea pale kuja. Lakini pia niombe muda huu, wakati Sharifu mwenyewe amefika, naomba watu watano waje waseme Sharifu mwenyewe akisikia. Watu watano naomba waliona chochote baada ya kongamano hili kuanza, hali yake ilivyokuwa kabla ya kongamano na baada ya kufika siku hii ya leo. Huyu wa kwanza, Mama unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Mpeli.
Mwanahamisi Mpeli.
Mpeli
We Makonde?
ni Mdengereko.
Ah, basi semi sana hapo. Ehe, mama wewe, baada tueleze shuhuda zako.
Yaani ni ushuhuda wangu, mtoto wangu wa kiume
Usilie, usilie mama, usilie.
takriban miaka karibu 7 hajakanyaga nyumbani kwangu, wala simu yake sijaipata, na nikimpigia simu akijua sauti yangu anavuta laini yake.
Naam. So,
Lakini toka kuanza hapa kwenye kongamano jana nimeongea na mtoto wangu na ameniahidi kwamba atafika nyumbani
Allahu akbar. Allahu akbar.
baada ya kupewa namba ya marafiki zake kwamba hii ni namba ya mtoto wako.
Naam.
Nilimbipu na akanipigia na akaniahidi kwamba atafika nyumbani.
Naam. Allahu akbar. Tuseme la ilaha illa Allah.
Inshallah namshukuru sana Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadiri, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Naam. Amin. Amin.
Sina mengi ya kusema.
Inshallah. Mama, zidisha nia zako kila dua inaposomwa, na ndio maana tunawasisitiza jamani, wakati dua inasomwa tieni nia zenu. Mnapoweka nia zenu, Mungu anawajibu kwa dua inayosomwa. Kwa mama, hiyo ni moja. Mbili, endelea kuweka nia mpaka uone mwanao anakanyaga nyumbani kwako. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Naomba mtu wa pili, mtu wa pili kama yupo, wala usione haya, fika pale, sema chochote ambacho umekiona, sema hiyo ni hali ya mambo ambayo yamekutokea. Wewe ongea kwamba kuna mbili, kuna tatu, na kuna mtoto Sheikh Mubarak Kingo, kuna mtoto yule pale nimemuona yule. Tuanze na mama kwanza, haya, alafu mtoto sogea huku, njoo.
Rajimi, bismillahirrahmanirrahim. Mimi matatizo yangu nyumbani kwangu baada ya kutumia mafuta haya wamezaliwa panya wa ajabu. Hiyo usiku wa juzi nilivyorudi sikuswali chini, nimeswali juu ya kitanda kwa kuweka mkeka wangu nikaswali.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Baada ya kuendelea kupaka mafuta, usiku wa jana nilivyorudi nimekuta kimya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Takbir! Takbir!
Rabbil alamina, Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
amsaidie
wasallam.
wasallam.
kijana huyu kutuombea dua na tupate amani juu yake.
Amin,
Sina mengi kweli.
amin inshallah, amin inshallah.
Allahu akbar.
Alafu wewe kaa tu kijiweni huko umeshiba makanda yako yalokota maji, waambie wale waongo tu, hata hawa tumekuja nao sie. Tumekuja nao hawa wanga wakubwa nyie. Mwingine yupo hapa, ampe maiki.
Mimi naitwa Jafar Suleiman Mrisho kutoka Vianzi.
Naam,
Kwa kweli anayemdharau Sharifu ameishiwa.
kwa kweli,
Ameishiwa.
naam.
Mimi hapa nilipo hata kukimbia nilikuwa siwezi.
Allahu akbar,
Sasa hivi tukianza mbio utanikamatia Vianzi.
Allahu akbar. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Mpe na huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Juzi Jumatatu kilinipata kivambo hapa ya saa 2, lakini wahudumu walikuwa na shughuli zingine. Mimi hapa sikufanyiwa lolote lile. Mimi ni Mkemi kila nakaa Kongo. Mume wangu anaumwa huu mwaka wa pili, macho yanamsumbua na kiume hana.
Allahu akbar. Hebu kwanza nipe maiki mama. Hapo mimi sijaelewa hapo. Hapo sijaelewa vizuri. Kwanza sijaelewa sehemu mbili. Ya kwanza umesema unakaa Kongo. Kongo ya Kinshasa, Kongo ya wapi?
Kongo hii hapa Sungubuni, nilianguka hapa, nilipandisha, nilianguka lakini sikusaidiwa msaada wa aina yoyote.
Kuna sehemu inaitwa Kongo. Naam. Uliangukia wapi?
Hapa hapa.
Au kusaidiwa? Sasa uliondokaje nyumbani?
Muda uliisha.
Inshallah. Aya. Huduma ya kwanza hiyo inshallah.
Alikuja akapandisha hapa, alikuwa na mashetani.
Okay.
Msaada ukishaupata inshallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na sasa hapa kwa mumewe hapa ndo kidogo shughuli hapa. Hapa ndo shughuli hapa. Allahu akbar.
Allah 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 Allah
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ha ha. Yes. Achia.
Achia mwanga wewe.
Wewe.
Allah.
Achia. Acha kazi hiyo. Acha kazi. Acha kazi hiyo.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sheikh Kingo, mama akiamka mwambia tuletee mumewe naye aje inshallah.
Ndio.
Aje.
Kwa wewe kuweza.
Sio aje hapa kwenye hadhara. Tutakaa naye sisi chemba, tutampa majambo. Haiwezekani bwana. Sasa mimi tena tunakuwa tunakiangusha chama chetu. Tunakubali vipi chama chetu kianguke?
Ndio.
Akimaliza hapo mwambie atuletee, tutakaa naye chobingo, tutampa mipito.
Bado mtoto tunamaliza.
Mpe na huyo mtoto. Mpe huyo mtoto. Hajamaliza kwa bado, ngoja amalize kwanza. Ngoja amalize. Si chama chetu kinahitaji wanachama wengi bwana.
Amashie.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Mtoto
Kashamaliza huko kwanza. Tayari iko sawa?
yuko sawa. Twende na mtoto.
Mpe mtoto, mpe mtoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Rukaya
Ya Masha Allah. Unasoma
ya
madrasa? Madrasa unasoma? Uko sura gani?
Qul huwallahu.
Ahadu inshallah. Haya, tuambie wewe umeona nini wapi?
Chooni ninapoenda nimekuta ungo na kinu
Allahu akbar. Choo cha wapi?
cha shule.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Umeona mabalaa hayo eh? Na haya wakati tunaanza siku ya kwanza niliwaambia siku ambayo tunafanya matangazo, tulipofika shule ya msingi pale Malela, tulikuwa tunafanya baada ya kuomba ridhaa kwa mwalimu mkuu, tukawa tunawahoji wanafunzi pale. Mwanafunzi mmoja wa darasa la 5 alitamka, alisema yeye kila siku akienda chooni anakuta wanawake wanamwaga damu kwenye dindi la choo. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allah.
Haya ni mambo yanayofanyika katika shule ya msingi Malela. Kwa watoto wetu wanapoanguka, wanapotaabika sio bure. Na ndio maana juzi hapa Sheikh aliomba dua kubwa sana kwa shule zetu za hapa Malela, na inshallah kabla ya kuondoka Sheikh ataendelea kufanza dua kwa ajili ya watoto wetu na Shule yetu ya Malela. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo kila mmoja ajue kwamba ujio wetu ni neema kwenu, ujio wetu ni faraja kwenu, ujio wetu una mantiki kwa watu wa hapa Malela. Kwa ukimwona mtu anachukia, ukimwona mtu anabeza, huyo ni wachawi katika wachawi, ni mchawi kama wachawi wengine tu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sheikh Sharifu
Yupo.
au tufanye wa mwisho inshallah.
Hapana, hana shida.
Ana shida. Aha. Mafuta pale, kadi pale. Ukitaka mafuta pale na ukitaka kadi pale. Sheikh Sharifu kafanya mazito na makubwa na mfano mdogo. Tukiwapa mifano ya mbali naweza mkaona kama vile tunaipanga panga. Na hapa mfano wa karibu, tumekaa pale Vianzi takribani siku 10 ama 11 hivi, lakini Vianzi watu walikuwa wameshasahau kupanda daladala, kulikuwa hakuna usafiri wa daladala pale. Lakini shekhe akaomba dua na akasema Vianzi patapatikana soko kubwa, patapatikana mnada mkubwa na daladala zitaingia Vianzi. Hivi ninakwambia mimi mwenyewe jana nimepanda daladala kutoka Vianzi kwenda Kongowe jana.
Inshallah.
Yaani daladala inaanzia Mbagala inakuja mpaka Vianzi, na mpaka leo daladala zinapiga kazi Vianzi Mbagala. Na shekhe nikwambie, watu wa hapa pia, watu wa hapa Malela na wao wanahitaji wapate daladala. Niliambiwa hili toka juzi na wenyewe wanalikubali. Sheikh kamaliza kuongea nataka nisikilize mimi. Nyi wengine kama mkaanza kufanya mnasema nisikilize mimi huko. Aongee kamalizana, naomba hili mali limfikie, akija hapa ajue moja ya dua zake kuna mambo yanaendelea kufanyika.
Haja kusikia.
Ndio nitarudia, nasubiri amalize hapa. Pale Vianzi, katika soko la Vianzi lilitolewa dude kubwa sana pale, na baada ya kutolewa leo soko la Vianzi limekuwa kubwa na mabanda yanaanza kutanuliwa na stendi maalum iko pale sokoni, daladala zinakwenda na zinaishia pale njia panda. Kwa Vianzi Mbagala rasmi usafiri wa daladala upo. Sheikh Sharifu Firdausi, ombi la watu wa Malela, kama ulivyoombea dua watu wa Vianzi wakapata daladala, na hapa wanataka dua hiyo ifanyike na daladala wapate. Hilo ni ombi lao na wenyewe mwasikia hao. Lakini la pili pia wanahitaji ili soko lao na wao liwe soko kubwa na minada ifanyike hapa Malela ili watu waweze kuingiza vipato vyao. Hiki ni kilio chao, usiondoke ardhi ya Malela kabla hujakamilisha haya. Lakini lingine, kabla sijaendelea kusema, Sheikh Sharifu, kuna mama hapa ametoka Kilwa, naomba aletwe hapo kwako, walau mshike kichwa umuombee afarijike. Hakutoka Kilwa bure, amesikia mambo yako, amesikia maajabu yako, ndugu zake wakampigia simu wakamsafirisha, na leo tunaye kwenye viwanja hivi. Naomba wale watu waliokuja ndugu yao kutoka Kilwa wamsogeze pale kwa shehe, asogeze pale kwa shehe ili shehe aweze kumwombea dua na aweze kufarijika. Hebu fikiria, mtu anatoka Kilwa anakuja Malela, alafu wewe mtu wa Malela umekunywa chai na maembe yako tango, unasema wale waongo, mjinga mkubwa wewe. Yaani mimi nina hasira na nyie, ila mjui tu. Alafu niwaambie tu, katika watu wanaochukia wanga na wachawi, yaani mimi ndo nina hasira na wanga kuliko na Sheikh Sharifu yule. Bahati mbaya tu uwezo wa Sheikh Sharifu mie sina. Kama ningekuwa nao, hey, mngejuta. Yaani mngejuta. Nisingekubali mimi naamka asubuhi nakutana na mwanga na mchawi hivi. Thubutu. Tunamalizana tu. Lakini ndo bahati mbaya sasa sina uwezo huo.
Lakini inshallah
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mama huyu ambaye unamuona hapa ametokea Kilwa na amekuja hapa Malela, katika kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu, na anachokifanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni kumshika mkono na kumwombea dua kwa lile ambalo linafanyika pale. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Watu wanatoka mbali, wanayaona mbali, na taarifa hizi zinafika maeneo kadha wa kadha, imepelekea watu wanaliona huku, wanaona huku, kutokana na yale matatizo yake alionayo. Na Sheikh sasa anajaribu kufanya naye interview pale, kuuliza kwamba labda ana nini na nini ambacho kina msibu. Nikwambie tu unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Je, huogopi? Twende tuangalie kile ambacho kinaendelea kufanyika. Ni wakazi hawa ambao wametokea Kilwa kuja huku Malela katika wilaya hii ya Mkuranga mkoa wa Pwani, ambapo wamefuata dua kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na kila mmoja akiwa anafanyiwa dua maalum pale na Sheikh mwenyewe, na anawaomba Sheikh anawaruhusu sasa wakakae mara tu baada ya kuhitimishwa kwa dua ile ambayo ameweza kuifanya katika eneo lile. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Je, huogopi?
Watu wanapinga na kubeza ni kwa sababu tu ya akili, lakini kwa mwenye akili sawasawa hawezi kupinga hili.
Na ni kwa kile tu ambacho kinafanyika. Nikwambie tu mtazamaji kwamba hili ni kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika viwanja hivi vya Malela hapa katika wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Takriban siku ya saba leo tuko hapa na kongamano hili likiwa sasa linaelekea mwishoni mwishoni, tuhitimishe. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.